Lile lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam atalileta au ataliamua, basi hilo wewe kama ni muumini kweli ukubaliane na hilo na usiwe na option nyingine zaidi ya hiyo. Qala ala dhawi hadhihi alqawaid, kwa mujibu wa nyanja ya kaida hizi tulizozipita hapa, kwamba kaida tushaona ni nne, katuwekea kaida nne shekhe, kwamba sisi katika dini yetu tupite mapito haya, tusisahau. Kwanza tupite mapito ya kwamba tukatazike, tusiulizie masuala ya mambo ambayo hayajatokea. Pili, tujiepushe kuuliza uliza maswali ambayo hayana maana. Tatu, tujiepushe na kutofautiana. Nne, ikitokea tumezozana, hukumu tuitafute kwa Allah na kwa Mtume. Kwa hiyo nasema katika dhawi hadhihi alqaida, kwa mujibu wa kaida hii, ala dhawi hadhihi alqaida kawaida, kwa mujibu wa misingi hii tuliyopitishwa hapa, sara sahaba, ndivyo walivyopita masahaba. Masahaba walipita kwenye mapito hayo, hawakuwa wakiulizia mambo ambayo hayajatokea, hawakuwa wakiuliza masala ambayo hayana maana, hawakuwa wakihitalifiana, hawakuwa wakihukumiana kwenye lengine lolote kinyume na Allah na mtume wake. Sara sahabata, ndivyo walivyopita masahaba, wa man ba'dahum, na waliokuja baada ya masahaba, kwa maana matabiina, min alquruni almashhudatun laha bilkhairi, miongoni mwa zile karne ambazo mashhudatun, zilizoshuhudiwa karne hizo, bilkhairi, kwamba ni karne bora. Mtume sallama alisema kwamba khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne bora ni hii ambayo nipo nayo mimi, kisha itakayofuata hapo, kisha itakayofuata hapo. Badala ya hapo akasema kutakuja watu watasema mambo wasioyafanya na watafanya mambo ambayo hawajaamrishwa. Kwa hiyo kwenye hizi karne bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja kuwa ni karne bora, wenzetu walikuwa wapita kwenye misingi hii iliyotajwa katika hizi min alquruni almashhuda, miongoni mwa karne zilizoshuhudiwa, la karne hizo bil khairi, kwamba ni karne bora. Walam yakau bainahum ikhtilaf, na kwenye karne hizo hakukupatikana ikhtilafu, kukhtalifiana, illa isipokuwa fi masailin ma'duda, isipokuwa ikhtilafu walipatikana kwa katika masala zenye kuhesabika. Ziko kesi ambazo maaduda za hesabika chache sana, ndio kulipatikana ikhtilafu kwao. Lakini ikhtilafu yao si ikhtilafu kama ya kwetu, kwa sababu ikhtilafu zimegawika aina mbili. Kuna ikhtilafu tanawuu na ikhtilafu tadhadi. Kuna ikhtilafu ya aina na kuna ikhtilafu ya kupingana. Ya kwao wao si ikhtilafu ya kupingana, ni ikhtilafu ya aina, kuonyesha aina mbalimbali, kwamba huyu anatoa maana hii na nyingine atasema jambo nyingine kinyume na hili, kuonyesha kwamba katika maana ya hilo jambo hili laingia na hili laingia na hili laingia, lakini inakuwa hazipingani, sio za kwetu. Si tuna ikhtilafu za kupingana, huyu asema hili lafaa, mwingine asema hapana hilo. Hizo ni ikhtilafu ambazo tadhadi zinaitwa. Wao walikuwa hawakhtalafiani ila kwenye masala machache ambayo maaduda yanahesabika. Kana marjauhu, na hayo yaliyopatikana ikhtilafu kwao, basi kana marjauhu, ilikuwa marejeo ya ikhtilafu hizo tofautu fi fahmi nususi, ni tofauti tu ya kufahamu dondoo. Wenzetu walikuwa wakitalifiana, wametalifiana kwa mujibu wa tofauti ya ufahamu wa ile dondoo, kwamba huyu kafahamu hivi, huyu kafahamu hivi. Kama ambavyo maarufu tunajua kisa kimoja mashuhuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, alipoambia sababu asije leo mtu akasali alasiri ila aisali alasiri katika viunga vya Bani Quraidha. Ni maneno ya Mtume kayasikia, wameyasikia yote, lakini kila mmoja akafahamu vya kwake. Wengine wakafahamu kwamba katukataza alasiri, hata kama ifike wakati iwe inatoka, basi sie tusiswali, lazima tuiswali tukiwa tuko katika Bani Quraidha. Wengine wakafahamu kwamba Mtume alikusudia kutuambia kwamba tuharakishe tu tufike mapema Bani Quraidha, lakini si maana yake kwamba tusiswali alasiri pasi na pahala pengine. Kwa hiyo utofauti ukapatikana. Ilipofika alasiri watu hawajafika Bani Quraidha.
Waliofahamu kwamba hii ilikuwa ni msisitizo wa kuwataka Mtume watu kwamba wafike mapema tu, wakasema la, sitafika, si twaswali hapa. Wengine wakasema a, Mtume katuambia tusiswali mpaka tufike Bani Quraidha, sisi hatuswali hapa, si Bani Quraidha. Kwa hiyo ni tofauti ya ufahamu kwamba huyu kafahamu hivi na huyu kafahamu vingine. Jamani, kuna tofauti kubwa ya ikhtilafu zetu na za wao. Sisi leo, yani masala ambayo maulama waliotutangulia ukiona wanakhtalifiana, basi kulikuwa na sababu za kutofautiana za msingi kabisa, aidha ambazo ndo kama hizo marejeo yake ni ufahamu kwamba huyu aya hiyo hiyo au hadithi hiyo kaifahamu hivi na mwingine kaifahamu vingine. Au yawezekana saa nyingine ni kwamba huyu ameipata hadithi, huyu hajaipata hadithi ile. Ndio maana kuna tofautiana katika hali kama hizo. Lakini sisi leo tofauti zetu, hadithi waiona, aya waiona, unaamua tu kutofautiana na mwenzako kwa sababu tu ya misimamo ulionayo. Hizi ni tofauti ambazo hazitakiwi. Kwa hiyo wao tofauti zao zilikuwa ndogo sana, tena zilikuwa zinapatikana kwa sababu ya tofauti ya fahamu nusus, ya ufahamu wa dondoo. Wa anna ba'dahum kana ya'lamu minha, na kwamba baadhi yao walikuwa wanafahamu minha, katika nususu hizo, katika dondoo hizo, ma yale ambayo yakhfa, ambayo yamefichikana, ala ba'dhi al-akhar, kwa baadhi ya wengine, kwamba dondoo hii kuna huyu ayajua mambo ambayo yamefichikana kwenye dondoo hii, mambo ambayo mwingine yeye hayajui. Ndio kukipatikana itilafu kama hizo. Huyu anafahamu mambo fulani kwenye dondoo hii, mambo yale mwingine yeye hayafahamu kwenye dondoo ile. Dondoo anaijua kwamba hii ni aya tayari ipo, ila ana ufahamu ambao yeye wake ni mdogo, mwingine anafahamu mkubwa zaidi ya kufahamu mambo ambayo mwingine hajayafahamu. Ndio kulikuwa papatikana ikhtilafu. Falamma jaa immatul madhahibi al-arba'a, sasa kesi ikaja hivi, wenzetu waliishi hivyo, lakini wakati jaa aimmatul madhahibi al-arba'a, walipokuja hawa maimamu walionasibishiwa madhehebu manne. Falamma jaa, wakati walipokuja aimmatul madhahibi al-arba'a, wale maimamu walionasibishiwa madhehebu manne, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbali rahimahumullah. Hawa ndio madhehebu, ni maimamu walionasibishiwa madhehebu. Walipokuja hawa sasa, uko nyuma ilikuwa watu wanakwenda hivyo kwamba lolote lile linalopatikana larudishwa kwenye Qur'ani na Sunna, na hakuna tofauti ila ndogo tofauti ambayo inapatikana kwenye ufahamu. Walipokuja hawa sasa, tabau sunana man qablahum, hawa na wao walifuata taratibu zile zile za waliowatangulia wao. Tabau sunana, wakafuata njia au taratibu man qablahum, ya wale waliopita kabla yao. Kwa maana nao walikuwa hawana tofauti, hawakhtalifiani. Tofauti na kwao zilikuwa zipo ndogo ndogo za hesabika, tena nazo zilikuwa zinarudi kule kule kwenye ufahamu, au pengine ni kwamba huyu imamu kapata hadithi, imamu huyu hajaipata, nao wakafuata taratibu zile zile, ila isipokuwa tu anna ba'dhahum, kwamba hakika baadhi ya maulama hao kana akrabu ila sunna, wengine walikuwa wapo karibu zaidi na hadithi, waligawika katika magawiko hayo. Baadhahum, kuna baadhi ya maulama hao walikuwa kana aqrabu ila sunna, walikuwa wapo karibu zaidi na hadithi. Kivipi? Kwamba mji ambao ulikuwa wapatikana hadithi za Mtume ni Sham au ni Madina kwa lugha nyingine, pale ndiyo Mtume sallama alipoishi. Kwa hiyo ina maana maneno yote ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa Mtume aliyasema pale. Kwa hiyo pale alipoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ndio ilikuwa hadithi zote za Mtume ziko pale. Kwenye miji mingine huko mpaka asafiri mtu kutoka huko ndo apeleke habari huko. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ina maana wale maulama ambao wapo karibu na maeneo yale, ina maana wao walikuwa wanazijua zaidi hadithi za Mtume kuliko wale ambao walikuwa mbali na maeneo yale. Halafu tujue kitu kimoja chengine, Si kila alim kwamba hadithi zote za Mtume azijua, si kweli hiyo, tuondoe. Hata wale masahaba radhiallahu anhu, si kwamba hadithi zote za Mtume sahaba yote azijua yeye zote, la, ziko nyingine wazijua wengine, wengine hawajui. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na ndiyo maana kukapatikana hizo ikhtilafu, baadhi ya ikhtilafu. Kwa mfano kwenye suala la kupunguza sala kwa msafiri, hadithi zipo, lakini Saidina Uthmani hadithi hizo yeye hakuzipata, hakuzijua. Na ndiyo maana Saidina Uthmani kafa yeye suala la kupunguza sala kwa msafiri kwake hicho kitu vipi? Hakuna, hajaipata. Lakini waliozipata hadithi zile walikuwa wao wanapunguza. Kwa hiyo katika maulama hawa wanne wapo ambao walikuwa baadhi yao akraba ila sunna, walikuwa wapo karibu zaidi na sunna. Tukisema wapo karibu na sunna, si kwamba ndio wanapenda sana, maana yake pale wanapoishi mahadithi za Mtume zipo nyingi, wao ina maana wamezipata, na kuzipata ni rahisi. Kalhijaziyina, akatoa mfano kama watu wa Hijazi. Watu wa Hijazi ilikuwa wapo karibu na sunna kwa sababu ndio miji ile ile. Alladhina, wa Hijazi ambao kathura fihim, kulipatikana wengi miongoni mwa maulama wa Hijazi, hamalatu sunna, waliohifadhi hadithi za Mtume, waruwatul athar, na wapokeaji wa hadithi wengi walikuwa ni watu wa Hijazi. Lakini na baadhi ya maulama wengine kana aqrabu ila ra'yi, wao walikuwa wapo karibu zaidi na rai, kama Abu Hanifa rahimahullah, yeye Iraki huko ilikuwa kule hadithi mpaka ifike shida. Kwa hiyo kwa mfano Imamu Abu Hanifa asilimia kubwa yeye alikuwa anaabudu kwa kupitia nini? Miono yake mwenyewe, sio miono kwa maana ya rai za kipumbavu, tufahamiane vizuri. Yaani kwa rai, kwa mujibu wa miono ya kielimu anavyoona yeye, kama vile ambavyo ruhusa imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadhi, kama tuna kumbukumbu, wakati amtuma kwenda Yemen ende akafundishe dini, akamuuliza utahukumu vipi mambo yakikutokea huko? Akasema nitahukumu kwa mujibu wa Qur'ani. Akamuuliza, je, kama hukupata Qur'ani ya kuhukumia hilo jambo uloletewa? Akasema nitatumia sunna zako, hadithi zako. Je, iwapo kwenye sunna hujakuta? Asema ajitahidu fi ra'yi, hapo sasa nitajitahidi kutumia muono wangu mwenyewe kwa kutumia vigezo vya kielimu, nitatoa fatwa mwenyewe. Kwa hiyo ikisema kwamba Abu Hanifa alikuwa yeye yuko mbali kidogo na mambo ya sunna, isifahamike kwamba kumbe imamu huyu hafai. Hapana, kwa sababu mji alikokuweko yeye ilikuwa ni mji ambao uko mbali na mambo ya hadithi. Kwa hiyo ina maana mambo mengi yeye ilikuwa hadithi hakuzipata, ndiyo maana yeye anapaswa aabudu. Kwa kuwa aabudu na hadithi hajaipata, inabidi atumie hii kama aliyoisema nani, Muadhi, kwamba nitatumia rai yangu. Na Mtume sallama akamuwafiki, akamgonga kifuani, akamsema namshukuru Allah ambaye amemuwafikisha mjumbe wa mjumbe wa Allah kwenye lile ambalo mjumbe wa Allah alipenda. Kwa hiyo hapo ndo kulikuwa kunapatikana tofauti kwamba huku wengine wako mbali na miji ya hadithi, wengine wako karibu na miji ya hadithi. Kwa hiyo ina maana hawa watakuwa kidogo, kutatoka tofauti kati ya hawa na hawa, hawa wana hadithi, huyu hana. Kwa hiyo kuna uwezekano huyu akapinga jambo ambalo limethibiti kwa sababu yeye hajapata. Hitilafu zao ziko hivyo wao, sio mie na wewe waipata hadithi wakataa tu kwa sababu hadithi hiyo kaisema fulani. Sawa. Kal iraqiyina, kama wale maulama waliokuweko Iraki, wao walikuwa kidogo mambo ya hadithi kule kidogo hayapo sana. Alladhina, watu wa Iraki ambao qalla fihim hafadhat alhadithi, walikuwa wachache kwenye watu wa Iraki ambao waliohifadhi hadithi ni wachache. Kwa nini wakawa ni wachache waliohifadhi hadithi? Litanai diyarahum an manzili lwahyi, ni kwa sababu litanai, ni kwa sababu ya kuwa mbali. Diyarahum, miji yao iko mbali na nini? An manzilil wahyi, kutokana na ile sehemu iliyoshuka wahai. Wahai umeshuka Maka na Madina, wao miji yao yako mbali na eneo hilo. Na haya jamani si mageni, hata mazingira yetu haya yanatoa ushahidi huo. Tofauti shekhe mjini na wapi. Kuna baadhi ya mashamba, si kila shamba, shamba nyingine ziko vizuri, lakini kuna tofauti. Waweza kuta hii leo sisi ukaja ukenda baadhi ya mashamba shekhe, ukakuta watu wanavyoabudu, we mwenyewe ukaumwa na kichwa, yani wakawa wanaabudu tofauti. Usije ukashangaa ikawa kuna baadhi ya maeneo pengine mpaka leo kuna wanawake wakijifungua wanakogeshwa na shekhe watiwa tohara. Tupo eh? Yawezekana hilo likatokea kwa sababu hao wako mbali na mambo ya kielimu, kwamba waalimu hakuna, wapo wachache, waliopo ndo hao waoshaji watu. Lakini sehemu ambayo kuna waalimu wengi na wafundisha, ina maana lazima watu waishio pale pale na karibu na pale watakuwa na ufahamu mkubwa zaidi, kuyafahamu mengi zaidi kuliko wale ambao wataishi maeneo ambayo hakuna vitu kama vile. Kwa hiyo hii ndio sababu ya maulamaa hao kukapatikana ikhtilafu kwao, aidha ufahamu saa nyingine, au saa nyingine ni kwamba yeye hajaipata kabisa hadithi kwa sababu ya kuwa mbali miji yao na sehemu ya manzilil wahyi iliyoteremka wahyi. Tuko pamoja eh? Lakini pamoja na yote hayo, badhala haulai al-aimma, wametumia maimamu hawa aksa ma fi was'ihim, yani aksa, wametumia upeo mbali sana, ma ambao fi was'i, uko katika uwezo wao, fi taarifi nnas, katika kuwafahamisha watu, bihadha dini, kuwafahamisha dini hii, wa hidayatihim bihi, na kuwaongoza kwenye dini hiyo. Hawa maulama wametumia wasaa wao wa hali ya juu. Badhala haulai laimma, wametumia maimamu hawa aksa ma fi wus'ihim, yani wasaa mkubwa sana, uwezo wao mkubwa wameutumia fi taarifi nasi, katika kuwafahamisha watu, bihadha dini, kuwafahamisha dini hii, wa hidayatihim bihi, na kuwaongoza kwenye dini hiyo. Kwa hiyo wakatumia wenye hadithi, wakatumia hadithi, waliokuwa hadithi hajapata wakatumia vigezo vya kielimu na wakasonga mbele, na Allah wote kawakubali. Maana ukisikia Abu Hanifa kwamba sana sana alikuwa atumia rai, usimuone mjinga mpumbavu. Na ndiyo maana hata maulamaa wengi wale ambao leo sisi twawategemea tegemea, basi asilimia kubwa wametoka katika mtazamo huo wa Kihanafia. Kwa mfano katika akida, sisi Al-Sunna wal Jamaa tunatumia sana akida ya Tahawi, akida ya Tahawi, kitabu cha Imam Tahawi, Akidatu Tahawia ni kitabu ambacho watu wa Sunna tukisoma sana, tukisomesha katika masuala ya akida. Imam Tahawi ni mtu wa Kihanafi, tuko pamoja eh? Yaani walitumia vigezo, pamoja na kwamba hadithi zilikuwa mbali na wao, lakini hilo suala ambalo wamekosa hadithi walikuwa wanatumia vigezo vya elimu na wanatoa hukumu sahihi, lakini itakuwa sahihi kwa wao. Tufahamiane uzuri eh? Kwa sababu wao hawajapata nini? Hadithi. Mie na wewe haitakuwa sahihi kwa sababu tayari pengine mie na wewe tushapata nini? Hadithi. Walijitahidi sana katika jambo hilo, na sisi twatakiwa tufanye hivyo, tuwafate hawa kama walivyofanya wao kujitahidi kwa kutumia wasaa wote waliokuwa nao kwa lengo la kuwafahamisha watu dini na kuwaongoza katika dini. Hili ni jukumu la kila mmoja, na sisi tuwe na hima hiyo ya kujitahidi na kutumia uwezo wetu wote kuwafundisha watu dini na kuwaongoza katika dini. Wakanu, na walikuwa hawa maulama, yanahauna, walikuwa wakikataza watu an taklidihim, kuwafuata wao. Hawa maimamu wa madhahibi hawa Walionasibishiwa madhahibi, wao walikuwa wakiwakataza watu. Wakanu, na walikuwa yanhauna, walikuwa wakikataza an taklidihim, kufuatwa wao. Wamewakataza watu. Kwenye darasa yetu ya mwanzo tu tulioanza, mwenye kuchukua huyu alirusha au anarusha sijui kwenye mambo ya internet. Waliopata ile nini walijaribu kuwa wakali, baadhi ya wamashehe wakajibu sana, kwa sababu tumetaja kwamba madhehebu kwenye Uislamu vipi hayakubaliki. Wenye madhehebu walikasirika, mashehe wengine Waarabu na Waswahili, wengine waliona wanasapoti wakasapoti, wengine wakajaribu kujibu jibu. Mimi si wajibu, mimi sifanyeje? Si wajibu, muda wa kujibu sina. Lakini tu niseme tu kwamba wale ambao pengine waliona wananijibu mie, naona hawakunifahamu, ni wametumia ule usemi wa Kiswahili, mtu anatafunwa na uvi endaonea tumba. Wewe umeng'atwa na uvi tu, unakwenda kwenye ile jumba lake, wavunja jumba. Jumba limekufanya nini? Sasa na wao, mimi nasoma kitabu, eti wao waniradimie, si waradi kitabu? Tuko pamoja eh? Wewe mazali wapinga, mimi nanukuu kitabu, sitoi ya kwangu, ni kitabu kinachosema hivi, si ndio? Sasa wewe ukiniradimie, mbona wakosea? Wewe tunga sherehe ya hichi kitabu, uradi aliyomo humu, utakuwa umepita sahihi. Lakini wewe ukija ukiniradimie sasa shehe yetu, utakuwa unanionea. Maana kama hapo kwa mfano shehe ndio kashasema kwamba mashehe hao waliotajwa wenye madhehebu walikuwa wakiwakataza watu wao kuwafuata wao. Sasa mimi nishasema hivyo, sema yule shehe akataza watu, au sio? Mrudi huyu Said Sabiq, chukua hichi kitabu ukiradi kama bingwa kweli. Usiniradi mimi. Kwa hiyo mimi muda wa kuradi sina, mimi muda wangu nikisonga mbele, kwa sababu utaratibu, kuna watu wanakuwa ni warejesha nyuma harakati za Uislamu. Tumegawika aina mbili binadamu katika Uislamu. Wako watu wanapeleka dini mbele, kuna watu wanarudisha nyuma dini. Sasa wanaorudisha nyuma dini mara nyingi ndo kama hivyo, wewe ukipatikana una lengo la kuwafundisha watu na kuwaelimisha watu dini yao, basi hutokea watu wakafanya wewe tupo usiweze kusonga mbele, urudi nyuma. Ndio kama hivyo, mtu atatoa maneno, sasa wewe upoteze mwelekeo, uanze kukaa wamjibu yeye, watu watafahamu nini tena? Uwe sasa wewe na wewe uache ule mwelekeo wako, sasa wamradi yeye naye wajibu mapigo. Mie sina, zamani nilikuwa hivyo, sasa hivi shekhe utasoma namba mbele. Wewe sema utakavyojaliwa kusema, radi utakavyoradi, mimi nasonga mbele. Lakini kubwa ninachokisema hapa, mimi nasoma kitabu. Wewe ukiwa mradiji usiniradi mimi, radi kitabu. Na nukuu mie hapa. Na mimi si radi kwa sababu huwa ukielekea kumradi mtu kama huyo unampa nini? Unampa umaarufu tu. Pengine alikuwa hatambuliki, sasa wewe ndio unafanyaje? Unataka kumtambulisha yeye. Mimi sikutambulishi, kwa hufahamike, je hufahamiki, basi tunasonga mbele inshallah. Mashekhe hawa kina Abu Hanifa rahimahullah, Malik rahimahullah, Shafi'i rahimahullah, Ahmad bin Hanbal rahimahullah, hawa wote wamekataza kufuatwa. Tupo eh? Wamekatazwa nini? Kufuatwa. Wenyewe wamekataza. Sasa wewe unayesema wapigania kwamba wafuatwe, basi wewe wapita wao kwa elimu. Maana la kushangaza, unamkuta mtu ndo ajaribu kuwatetea, si ndio? Awatetea, maana ukisema hawafai kufuatwa, sijui kama umewadhalilisha fulani, kumbe wenyewe ndo wamesema hivyo. Wewe watetea kauli zao zenyewe, za wao wenyewe. Basi atokea mtu aona yeye atetee kwamba wafaa kufuatwa na hivi na hivi. Tupo eh? Sasa wewe ukisema mbona wapingana na wao wenyewe? Ikiwa shekhe mwenyewe asema mimi nsifuatwe, tupo eh? La tukalliduni wala tukallidu Malika wala Auzaiya.
Wakhudhu min haythu akhadhu. Kwa mfano Ahmad bin Hanbali asema msinifate mimi wala msimfuate shekhe wangu Malik wala Shafi wala Auzai, fuateni walipofuata wao. Wao wana pahala walifata, na nyinyi fateni hapo. Sasa ikiwa wao wamekataza, wewe waamrisha, weye na wao nani aliyekuwa sahihi? Utasikia wao wamezidi zaidi, sasa lazima tuwafuate. Sasa wao kama wamezidi zaidi, wao ndio wamesema hivyo. Tuko pamoja eh? Lakini tunaposema hawafai kufatwa, tufahamu pia, tusijifanye hatuelewi. Si maana yake kwamba tusisome taaluma zao. Kama tunavyoona hapa, katuambia vipi kwamba wao wamejitahidi kutumia wasaa wao wote kuwaelewesha watu dini yao na kuwaongoza. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuwasoma, tukishawasoma kwamba wasemaje kwenye masala fulani, wewe uchague masala ile ambayo itakuwa iko sahihi, ufanyeje? Ndio ufuate pale, hujawafuata wao. Na ndio maana wamesema idha sal hadithi fa madhhabi, ikisha si hadithi mimi ndio madhehebu yangu, sina dhehebu langu. Hivi nyie mkisikia kwa mfano jamani, ukisikia Shafiia, hal kana Shafi'i Shafiia? Huyu Shafi alikuwa mshafi? Au idha qila Malikia, hal kana Maliku Malikia? Huyu Maliki alikuwa ni Maliki? Shafi alikuwa ni mshafi? Au ni wale waliokuja huku nyuma, wao ndo wakajigandisha pale tu wakajinasibisha Shafiia? Allah amesema itabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, siku ya siku watakuja kuwakataa wafuataji, watakuja kukataliwa na waliowafuata. Umamfata mtu, Allah sema tabarra alladhina tubi'u, watakuja kukataa waliofuatwa. Kuwakataa nani? Min alladhina tabau, kutokana na wale waliowafuata. Waraau adhaba, na watakujaonyeshwa adhabu yao ya kitendo chao cha kufuatafuata pasi na msimamo sahihi. Watakapoonyeshwa adhabu, watakataati bihimul asbabi, yale mafungamano yatakatika. Mie fulani, mie fulani, yatakatika. Wakala alladhina tabau, watakuja kusema wafuasi, lilladhina tubiu, kuambia waliowafuata, lau anna lana karratan fanatabarrau minkum kama tabarrau minna, tungepata kurejeshwa mara ya pili ulimwenguni, tungekukataeni kukufuateni kama ambavyo leo mwatukataa hapa sisi. Kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim, sema vile vile Allah atawaonyesha matendo yao ni majuto matupu juu yao. Wama hum bikharijina minan nar, sema na hawatatoka motoni. Kauli za maulama zipo nyingi jamani, hawa watu wamesema kauli zao, kila mmoja akasema kauli tele ambazo anaonyeshea kwamba hataki vipi kufuatwa. Kwa tukisema kufuata, manake kule kujinasibisha we na dhehebu kwamba mie fulani ndio wafuata pale, kama ni maasumina, ndio kichozungumzwacho. Si kwamba wewe hupaswi kumsoma Shafi au Maliki anasemaje katika masuala ya kielimu ili na upate kutanuka kielimu, hilo halijakatazwa na wao wayajua hayo, ndio maana wakakataza. Kwa walikuwa yanhauna, walikuwa wanakataza jamani. Maneno mimi nanukuu, mkinijibu mie mwanionea jamani. Wakanu yanhauna an taklidihim, walikuwa wao wakikataza kufuatwa wao. Wayakulun, na wakisema hivi, la yajuzu li ahadin, wametumia nakira li ahadin, haifai kwa yoyote. Li ahadin, kwa yoyote haifai. An yakula qaulana, kusema kauli zetu sisi, min ghairi an ya'rifa dalilana, pasi na kujua dalili yetu sisi tumetoa wapi. Haifai, kasema haifai kwa yoyote kusema kauli zetu kwamba kuna imamu kasema hivi na wewe ukaenda ukasema fulani asema hivi.
Ukaisema ile kauli ya imamu wakati wewe hauelewi imamu yule dalili ya kusema vile kaitoa wapi. Ina maana ili wewe uhalalikiwe na kusema hiyo kauli, iwe wajua kwamba huyu kaisema hii kaitoa kwenye ushahidi upi, hapo itakuwa yafaa. Na hapo ukisema hujamfuata yeye, umefuata pale alipochukua yeye. Imam Maliki rahimahullah yeye amesema hivi, innana basharun, jamani, yeye sisi maimamu ni binadamu, nukhtiu wa nusibu, asema twakosea na saa nyingine twapatia, lakini si kila yote kwamba twapatia, saa nyingine twapatia, saa nyingine twakosea. Kwa hiyo akasema fandhur fi rai, hebu fuateni huu rai na kupeni. Fakullu ma wafaka alkitaba wa sunna, kila ambalo sisi tumelisema au tumelifanya likawa linaendana na Qur'ani na sunna, fakhudhuhu, hilo chukueni. Na ukichukua hilo utakuwa hujamfuata yeye au umechukua Qur'an na nini na sunna. Lakini wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba wa sunna, na kila ambalo halikuendana na Qur'ani na sunna, faturukuhu, liacheni. Kwa ina maana msingi wewe ili uwafuate hawa unatakiwa uwe na macho, uwe na macho ya kuweza kujua kwamba akasema hivi, hivi bwana alivyosema nse, kwa sababu itakuwa katoa kwenye aya fulani. Sasa kama huna macho utajua kwamba hii kauli yatoka kwenye aya fulani au hadithi fulani. Uwe na macho ya kuona. Inshallah wajibu tena na hiyo. Wayakuluna la yajuzu li ahadin, wanasema haijuzu kwa yoyote an yakula qaulana, kusema maneno yetu sisi, min ghairi an ya'rifa dalilana, pasi na kujua dalili yetu. Ndio maana kule nyuma nilisema tuna tabia kutoa fatua. Fatua hazifai ila ujue, kwa sababu eti shekhe fulani katoa fatua, wewe enda chukua fatua ya shekhe ulioiona kitabu fulani uenda mtwika mtu. Tushasema hicho kitu jamani hakifai, kwa sababu yategemea tofautiana na mtu na mazingira na maeneo yenyewe. Ili uichukue umpachike mtu, ndo kama ilivyosema, iwe wajua yeye aliyesema kasema kwa misingi ipi, na misingi hiyo iwe yafanana na misingi hiyo ya huyo utakayempa. Uwe na kipimo hicho, wanaita watasema mi'yar, kipimo cha kupimia kwamba huyu alisema hivi na hivi alivyosema, hii itakuwa kajenga hoja kwenye aya fulani au kachukua kwa hadithi fulani, halafu ujue hiyo hadithi aliyochukua, je, ni sahihi au si sahihi? Ni sahihi. Sawa, kama ni sahihi, lakini alisema hivi kumwambia nani, au katika mazingira gani, au katika wakati gani? Ukishajua mazingira gani na wakati gani, iwe mazingira hayo yaendana na hayo, basi sawa, chukua hiyo, pachika. Lakini mazingira tofauti, wewe uchukue fatwa kwa kuwa shekhe kasema, wewe na wewe ndasema a nilipoyasema mie haya naonekanwa kama nasema mie. Ndio hapa sasa tuwakuta maneno ya maulama wenyewe wanasema kwamba ni haramu kwa yoyote, haifai kusema maneno yetu kwamba eti wewe uje useme kala imamu fulani kasema hivi shehe fulani, ili useme hivyo iwe wajua kasema hivyo kwa ushahidi upi. Lakini madhali haujui, yasema la yajuzu li ahadin, haijuzu kwa yoyote an yakula kaulana, kusema maneno yetu sisi, min ghairi an yarifa dalilana, pasi na kujua dalili yetu tumetoa wapi. Wao ni binadamu pia. Imam Malik kwa mfano rahimahullah, siku moja yuko darasani, aulizwa swali la takhlili la asabi fil wudhu, swali la kuwasua vidole katika kutia udhu, kuwasua hivi kwenye vidole vya miguu na mikono katika kutia udhu kuna kitu kuwasua, ile kufanya hivi kwenye pachikwa za vidole. Aulizwa ili jambo, imamu, vipi lipo? Akapinga kata kata, asema hiyo hakuna, ni uzushi. Katika wanafunzi aliyokuwa wamo mule kuna mmoja tumbo la mtafuna, imamu asema vile, kwa sababu ye ajua kuna hadithi kashaisoma sehemu, lakini kwa sababu ni mwanafunzi aliyepata mafunzo mazuri, akamwacha shekhe akafundisha mpaka akamaliza, anaondoka akamfuata shekhe pembeni, akamwambia shekhe, lakini mie kuna hadithi tuliisoma sie pahala fulani. Akaamuza iko wapi? Hebu nionyeshe. Akaonyeshwa. Aliposema mie sijaiona, ndo kwanza naiona leo, hadithi nzuri tu.
Aliporudi darasani mara ya pili akaamrisha kuwasua. Juzi alikataza, leo sasa afanyaje? Anaamrisha. Ni kwa sababu alikuwa vipi? Hajajua. Ndio maana nikasema kwamba tuna baadhi ya ufahamu sisi ambao sio. Miongoni mwa ufahamu sio, sisi twafahamu kwamba kama ni shekhe au imamu hadithi zote azijua yeye, si kweli? Hata wale masahaba, basi si kwamba masahaba kuna sahaba japo mmoja aliyekuwa hadithi zote azijua, si kweli. Ziko hadithi ambazo alikuwa hazijua, wazijua wengine. Naam. Sarahu, wakaeka wazi maulama hao anna madhhabahum, ya kwamba madhehebu yao wao huwa alhadith, ni hadithi. Hiyo wametaja wazi wazi kwamba wao madhehebu yao ni nini? Ni hadithi. Jamani, mimi nanukuu, sisemi mie. Sarahu, wakaeka wazi maulama hao bi anna madhhabahum, ya kwamba madhehebu yao huwa alhadithi sahihi, madhehebu yao ni hadithi sahihi. Ndio maana Imam Shafi kasema sana tu idha sal hadithi fa huwa madhhabi. Wengi wamesema idha sal hadithi fa huwa madhhabi. Imam Shafi kafika kusema anasema idha wajadtum fi kitabi khilafa ma qala Rasulullah faqulu bi sunnati rasul wadau ma qultu. Mkikuta kwenye kitabu changu nimesema kitu kinyume na sunna ya Mtume, asema nyie lisemeni kwa mujibu wa sunna ya Mtume, acheni nililosema mie. Kauli nyingine akasema idha wajadtum fi kitabi qawlan yukhalifu qawlu rasulillah, asema mkikuta kwenye kitabu changu kauli yenda kinyume na kauli ya Mtume, fa hadithu rasulillahi huwa qawli wa in lam aqulhu, asema hiyo hadithi ya Mtume mimi ndio kauli yangu hata kama sijaisema, hiyo ndio ya kwangu mie. Sasa wewe bakia tu Shafi, Shafi asema hivi, Shafi yeye kesha kunawa zamani, kesha nawa. Wameweka wazi kwamba madhehebu ni hadithi sahihi. Kwa nini wakasema hivyo? Liannahum, kwa sababu wao lam yakunu yaksuduna, hawakuwa wakikusudia an yuqalladu, kwamba wafatwe wao kalmasumi sallallahu alaihi wasallam. Hawakukusudia kwamba wao wafatwe kama vile wao ni maasumina. Aliyekuwa afatwa hivyo ni Mtume tu, ndio maasumina, wao si maasumina. Kwa waliyasema hayo ni kwa sababu lam yakunu yaksuduna, hawakuwa wakikusudia wao, hawakukusudia an yuqalladu, kwamba wafuatwe kalmasumi sallallahu alaihi wasallam, kama vile anavyofuatwa maasumi ambaye anafuatwa Mtume. Mtume ndio wama yantiqu anil hawa, yeye anachokitamka chochote ina maana ni ufahamu sahihi, hakuna ufahamu wa makosa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mwalimu wake ni Allah mwenyewe kupitia Jibril alayhi salam. Kwa hiyo hakuna ufahamu wa nini wa makosa kwa Mtume. Yeye Mtume ni maasumu, analindwa kufanya makosa. Sasa wao wamesema hayo, hawakutaka kwamba wafuatwe kama ni maasumina wao kama vile Mtume. Bal kana kullu kasdihim, bali ilikuwa kila makusudio, malengo yao, walikuwa malengo yao ni an yuinu nnasa ala fahmi ahkamillah, ni kuwasaidia watu kufahamu hukumu za Allah, ndio lengo lao. Mi kwa mfano niko hapa nafundisha, lengo langu si munifuate mie, lengo langu ni kukufahamisheni hukumu za Allah. Kwa na nyie mkitoka hapa si kwamba ndio mfuate kile nsemacho, mkachunguze, kikiwa sawa mfuate, hakiko sawa mwache. Hayo ndiyo malengo ya kila alim. Lengo lao si kwamba wamekuja wafuatwe wao kama vile Mtume, lengo lao ni kuwafahamisha watu hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, wanawaelimisha. Kwa hiyo sisi tuwafuate katika kupata ile nini taaluma, sio kuwafuata kama vile Mtume kwamba ndio alilofanya yeye na ufanye tu, wala hutena hutizami mbele wala nyuma. Hichi ndio kilichopelekea tofauti, watu wakatalifiana. Illa isipokuwa anna nasa, watu baadahum, waliokuja baada ya wao, Hawa kad fatarat himamuhum, zimekuja kudhoofika hima zao. Sasa kwa kuwa wana hima zilizodhoofika, wanataka wadhoofishe na wenzi wao. Wao malengo ni yale, ila isipokuwa anna nasa baadahum, hakika watu waliokuja baada ya hawa maulama hawa, watu hawa waliokuja, na tukisema watu manake maulama waliokuja baada ya hawa, fakadi kadi fatarat himamuhum, zimevunda hima zao, yani si wenye juhudi. Kwa ufupi, hana juhudi ya kutafuta, ndio maana anakaa nyuma ya mtu, ale abakishe, amtupie makombo, afuate. Ye hawezi chuma yeye. Kwa nini wewe ushinde kuchuma? Wao waliwezaje, si tusiweze? Tena sie tungeweza, kwa sababu wao wenyewe shaturahisishia njia. Wao pia wameturahisishia njia ya kufanya hivyo, ya kufika huko. Wamefanya juhudi kubwa ya kuturahisishia sisi njia ya kufika kule ambapo wao walifika. Ila sasa waliokuja baada ya hawa wamekuja hima zao zimedhoofika. Fatarat himamuhum, zimekuja kudhoofika, kuvunda hima zao, yani juhudi zao, Wadhaafat azaimuhum, na zikadhoofika azma zao, hawana azma zile hasa za kweli kweli. Wataharakati fihim, zilipodhoofika hima na azma, wataharakati fihim, sasa ikapata kutikisa kwao ghaziratul mahakati, mapenzi ya kusimuliwa simuliwa. Maana sasa we ukivunda kwenye kutafuta, ukivunda hapo kwenye kutafuta na azma zako zikadhoofika, kitakachokuja juu kwenye kiwiliwili chako ni mapenzi ya kupenda kupokea pokea, muhakati, usimuliwe. Asemaje kwani? Akasema hivi, ufate. Sasa watu wanapenda hilo. Ndio maana hata ukizungumzia kesi basi mtu anaweza kuuliza kwani fulani imam fulani asemaje katika hili? Yani umwambie asemavyo huyo, yeye ishatosheka na huyo. Kwa hiyo likaanza kuchukua nafasi fihim, taharakat fihim, ikapatikana harakati, pirika, shughuli zikaamka kwao ghazira, yale mapenzi almuhakati ya kusimuliwa simuliwa, wa taklidi na kufuata. Sasa ikawa mapenzi yao kufuata tu, wataka wafuate basi. Sasa hao faktafa kulla jamaa, likafuata, faktafa likafuata kulla jamaa, kila kundi, minhu, miongoni mwa maulama hao, bimadhhabi muayyani, akafuata madhehebu maalum, akajichagulia mie Shafi, huyu mie Hanafi, huyu mie sijui Maliki, huyu sijui Hambali, huyu sijui Qadiri. Kila mmoja akajipachika kwake kwa sababu ya uvivu. Azma zao zimekuja zimevunda, zimedhoofika. Wao faktafa, wakafuata kulla jamaatin, kila kundi, minhu, katika bimadhhabi muayani, kwa madhehebu maalumu, yandhur fihi, ndio anaangalia kwenye madhehebu hiyo yanavyosema, ndio afuatavyo yeye. Kwa hivi vitu vimekuja baada ya wao, tuelewe hivyo, wala tusiwasingizie wao, hawayajui hayo, wao wamekataza kabisa hayo. Waliokuja baada ya wao ndio wamekuja kujifanya wakatengeneza kitu chaitwa madhhab. Lakini wao madhhabu, idha saha alhadith fa madhhab, ndio madhhabuhu, kila mmoja akajipatika pale. Sasa tahadhari iko hapa, leo twafika wapi? Na ndiyo maana magomvi hayeshi, kwa sababu tukirudi kwenye kuhukumiana magomvi, kila mmoja ataleta kauli ya nani? Ya shehe wake. Basi wewe ukinigusa mimi nakupa kauli ya shehe, anasema shekhe fulani hivi hivi, na wewe wanipa kauli ya shehe wako. Twafika wapi? Kama ikuwa hoja ameshatoa kauli ya shehe na kunitoa, sasa nani mkweli yuko sahihi? Hoja si kauli ya shehe, mie nimesema kauli ya shehe na yule naye katoa kauli ya shehe ipo pia. Sasa yupi sahihi? Kwa hiyo ndio njia haina madhehebu hiyo. Lakini kwa kutumia maneno ya mashehe tu hatutafika na hakuna usahihi.
Au wewe utasema kwamba huyo shehe wako wewe ndiyo mzuri zaidi kuliko wa kwangu? Na ikiwa wa kwako ndio mzuri kuliko wa kwangu, kwa vigezo gani uvijuavyo wewe kwamba wako awe ndio akubalikae, wangu hakubaliki, na wote mashehe? Shida iko hapo. Kwa hiyo kila mmoja akajichagulia madhehebu maalumu. Kinachokatazwa hapa ni nini? Ile mtu kujichagulia nini madhehebu maalumu, kwamba mimi ni mtu fulani, wajipatika pahala, mie ni pahala fulani hicho. Lakini wewe kutizama haki ilipo, inakuwa wewe unatakiwa ukae, huna pahala maalum. Tupo popote pale palipokuwa pana ukweli, vipi wewe ndio unakamata ukweli. Uko huku, shika pale. Kwa hili ukweli uko huku, shika huku. Kwa ina maana wewe hujajiweka pahala maalum. Wewe pahala pako ni penye haki tu. Wasawab, hii ndiyo sahihi inayotakiwa. Wayataasabu la, na wakafanya utaasubi kwenye madhehebu hizo. Ndio mtu ana kitu kiitwa taasubi. Taasabu tulisema kule nyuma, taasubi nini? Taasubi ni kushikilia msimamo japo dalili huna. Sema mimi hapa bwana ndo hapa hapa, bwana wewe Imam Shafi kasema hivi au Malik kasema haya, lakini hivyo sivyo, kwa sababu kuna hivi, kuna hadithi yasema hivi sahihi, ni hapa hapa. Yani washika kitu hata dalili huna we, lakini huondoki hapo, hata uoneshwe dalili gani wewe hiyo ndo taasubi, watetea tu dhehebu lako wewe. Wakafanya taasubi tena, wayabdhulu kulla ma utiya, wayabdhulu, wakatumia kulla ma utiya, kila alichopewa mtu, min quwwati, aliyepewa nguvu, kama ni mtawala atumia nguvu zake, fi nusratihi, katika kulitetea dhehebu lake. Ukenda kinyume sio ukachezea rungu, ukakuta wale vijana wa rungu rungu wale, pita chezea rungu. Kwani haya mageni kwetu yashapita haya jamani. Tukija kwenye mfano wa kufunga kufunga mwanzo na kufunga kuchelewa na kufungua na kuchelewa na kufunga mwanzo. Ilikuwa rungu mtu wewe ukifungua mwanzo rungu mtu. Njenda ukaswali siku hii uone. Mapema mkishaswali sala asubuhi tu jamaa ushafika kwamba hakuna hata askari, mtafanyia nyumbani. Maana ukisema pale mwanza kufanya askari mara mtaanza kujikusanya kusanya pale, alafu mbio. Nguvu inatumika, lazima ufuate madhehebu ya hao. Mtu anatumia mwisho wa nguvu aliyopewa atetea huo msimamo wa madhehebu yake alionayo. Hao waliokuja Ehe. Wayabdhulu kulla ma utiya, anatumia kila alichopewa, min quwwatin, katika nguvu alizonazo, fi nusratihi. Aliyepewa pesa atumia pesa yake, lakini hakikisha kwamba hilo dhehebu lake halifi, linawiri tu. Anaiweka kauli ya imamu wake, anaiweka manzilata kaula shari'i, kama nafasi ya kauli ya sheria, yani ya Allah ndio mwanasheria. Kauli ya shekhe wake anaipa nafasi kama nafasi ya kauli ya mwanasheria mkuu ambaye ni Allah, yani kama kwamba ni kauli ya Mungu ile, huna la kumwambia. Alikuwepo shekhe hapa. Na mashekhe nyie mliokuwa mwasoma nyie mkanyamaza nyamaza, ndio mwasababisha sheria kutungwa. Mlijue hilo, na ndiyo iliyopelekea huko nyuma mpaka mambo mengi yakazidi. Leo sisi tukapata tabu mpaka ikawa twaishi kwa shida. Ni makosa waliofanya baadhi ya mashehe waliotupita nyuma, ambao walikuwa na tabia ya kunyamazia. Maana kuna kesi moja ilitokea, ilikuwa kuna imamu msikiti fulani aswalisha, hajui kusoma, kwa adhini, hajui kuadhini. Akiadhini adhini, ashhadu ana Muhammadu Rasulullah, ashhadu ana Muhammadu Rasul, ana maana yake nashuhudia mimi Muhammadi, mimi ndio Rasulullah. Ni makosa. Sasa waswalihina wa pale wakawa wanamwambia bwana wewe wakufuru bwana, hufai kuadhini, lakini yeye ndio kashachaguliwa muadhini, wamuondosha vipi? Muondoshe uone. Kwa hiyo ikawa kila siku aendelea kuadhini, aendelea kuadhini tu, ana Muhammadu Rasulullah, ashhadu ana Muhammadu Rasulullah. Kuna siku akatokea mwanachuoni akatembelea pale pahala, Alipotembelea adhana tayari, kaingia msikitini, jamaa kazini vile vile, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ashhadu anna. Shekhe akanyamaza kimya, akaona ndo watu na mambo yao, siingilii. Wakaswali wakaenda zao. Basi ilikuwa kashapata hoja, sema naona nyie mwanambebe sijui nimeazini mbele ya shehe fulani na hajaniambia kitu, takuwa nyie mwamshinda yeye kwa kujua nyie. Kapata dalili, mtamwambia vipi? Nyie mwanambia sijui, mimi najua bwana, nimeadhini mbele ya shekhe fulani na huyo shekhe hajulikana. Sasa mbona hajaniambia kitu? Maana yake kwamba hajaniambia kwa sababu ninavyoazini vipi? Yeye anachukulia kwa kuwa kanyamaza, hazini ndivyo. Kwa hiyo ikaendelea ashhadu anna Muhammad rasulullah tena kwa juhudi zaidi, maana kwamba ndivyo. Ndio kilichotokea hichi. Mashekhe hapo nyuma hapo walikuwa wana tabia kunyamaza, sio wakiwa wajiogopea kupigwa madudu ya shetani. Maana hapo nyuma ilikuwa kifanya maskhara, shehe mdomo unaweza ukafungua mdomo. Kuna rafiki yangu mmoja ni hadithia, kuna kijiji fulani Pemba huko, samahani sikitaji. Kulikuwa na kijana alikwenda soma nje, aliporudi, lakini hicho kijiji kina ushirikina hatari. Kapatikana kijana kaenda kusoma nje, aliporudi akasema leo nisharudi, basi nyumbani watu watakaa sawa na shiriki zao. Panda msikitini pale, piga mada za shiriki, piga mada ya shiriki. Wazee wakaambia usitutanie bwana we. Basi alipiga kwenye kuzungumza, anazungumza shirki haifai, sijui wanga sijui nini. Basi pale pale kagandishwa, anakutikana yuko hayatoki maneno, jamaa ushafanya kamati ya ufundi mambo yao. Shehe nasikia aliondoka pale, hakurudi tena mpaka leo kwao. Sasa walikuwa wengine wanyamaza, waogopa vitu kama hivyo eh? Wanyamaza. Sasa leo tujasema mie na wewe shehe, ndio maana watajiwa alikuwepo shekhe kadhaa kadhaa, ajua wewe bwana. Wallahi naye alikuwa ajua kuwa hafanyi haikubaliki, ila alikuwa akijiogopea tu kanyamaza mwingine. Kwa msinyamaze sana, mwatupa shida sie wengine tokana na maisha magumu jamani. Maana tukisema sie ndo kama hivyo, radi zinakuja, wanauliza yule ana shahada gani yule ya kusoma? Ana mutawasita, mimi sina hata ibtadi. Hata nikubali nani? Sina shahada hata ya mutawasita. Kasoma wapi yule? Humu humu tu barazani msikitini. Wakati wanaosema vile wana vyeti vyao PhD nini na nini na nini, wamesoma miji yatambulika. Watakufuata wewe kweli? Sasa nyewe wenye vyeti mseme jamani, msituache sisi kwa hatuna. Kwa hiyo wayanzila kaula imamihi, anaipa daraja kauli ya imamu wake bimanzilati kauli shari'i, anaipa kama daraja ya kauli ya mwanasheria. Tukisema shari'i huwa Allah, kwa sababu inil hukumu illa lillah, yeye ndiye mwenye kuweka sheria. Basi kauli ya shekhe aifanya kama kauli ya Allah yeye. Wala yastajizu linafsihi, wala hajijuzishi yeye. Wala yastajizu, hajijuzishi linafsihi, nafsi yake, an yufti au an yuftia, kufutu suali fi mas'alati, katika masala yote, bima, kwa vile ambavyo yukhalifu, inavyopingana maana kile ambacho istambatuhu imamuhu, kilichotoholewa na imamu wake. Hajijuzishi, yani anaona haifai kupata fatwa kinyume na ile inayoendana kinyume na ya nani? Na ya shekhe wake. Hiyo na kwake haijuzu, maana kwake kufuru sana, kama vile kapinga haya. Wala yastajizu, hajijuzishi linafsihi, kwake yeye, an yuftia, kufutu suali fi mas'alati, katika masala yote, bima, kwa vile ambavyo yukhalifu, ambavyo itaenda kinyume maana vile ambavyo istambatuhu imamuhu, alivyotohoa hukumu imamu wake. Anaona hawezi kuzungumza kinyume na nani? Na imamu wake. Alivyosema imamu wake ndio, hata kama sivyo. Kuje aya huko wakwambia a huyo imamu wangu aijua hiyo aya, kafanya maanake hiyo aya hiyo, aka hatari jamani. Wakad balagha alghulu fi thiqa, na jambo hili limewafikisha watu kuchupa mipaka tena fi thiqa, kwa maulama ambao ni waaminifu wamefika kuchupa mipaka katika hili. Kwa Wamefanya ghuluu kwa sababu ya kile kitu cha nyuma juhudi zitumikazo kwa ajili ya kutetea nini? Madhehebu. Mwenye nguvu atumia nguvu ahakikishe kwamba anatetea nini? Dhehebu. Jambo hili fakad balagha, limefikia, wakad balagha alghulu, imefikia watu kuchupa mpaka fi thiqa, tena kwa maulamaa ambao ni waaminifu, bihaulai laimma, kwa maimamu hawa. Hatta qala Al-Karhi, mpaka amefika kusema mwana wa chuoni mmoja aitwa Al-Karhi, katika hao waliochupa mipaka kuwachupia mipaka maulama. Amesemaje bwana Karhi? Yeye asema hivi, kulla ayatin, kila aya, au hadithin, au hadithi yoyote, yukhalifu, ambayo inapingana ma na msimamo ambao alaihi ashabuna, ambao wanakwenda nao watu wetu wa madhehebu yetu, fahuwa, aya hiyo au hadithi hiyo muawalu, lazima itaawiliwe au mansukhu au imefutwa kabisa. Sasa huko ni ghulu, wamefanya ghulu kwa maimamu wao, kwamba kama kutakuwa na aya au hadithi, aya hiyo ikawa inazungumza tofauti na walivyosema mashehe wao, basi wanaona hiyo aya itabidi au hadithi itiliwe taawili. Tawili tunafahamu eh? Yaani uitafsiri tafsiri, alimradi tafsiri yako isije ikaleta kupingana na ile kauli ya shekhe. Uipinde pinde utakavyopinda, upinde pinde, lakini ikubaliane na kauli ya shekhe. Na kama ndio haipindiki pindiki, basi useme mansukhu hiyo aya au hadithi, useme hiyo imefutwa. Yaani shekhe ufika kufuta aya au hadithi kwa sababu eti yapingana na nani? Na shekhe. Wakati kumbe ilikuwa uhakika ni kinyume chake, kwamba kila kauli ya shekhe yote awaye ambayo yapingana na aya au hadithi tupo, basi hiyo kauli ya shekhe hiyo inakuwa batili. Huo ndio msimamo sahihi. Lakini wao wana huo ndio msimamo wao kwamba shekhe wao hakosei, manake ndio manake hiyo. Sasa hivyo kuamini hivyo ni ghuluu. Jamani, shida ya madhehebu hayo eh? Leo najua itajibiwa sana hiyo. Wabitaklidi, na kwa sababu ya huku kufuata fuata huku taklidi, kufuata fuata madhehebu, wa taassubi, na huku kushikilia, kufanya taasubi, kushikilia lilmadhahibi, kuyashikilia madhehebu. Jambo hili fakadatil umma, limewakosesha umma huu alhidaya, kule kuongoka, bilkitabi, kwa kutumia Qur'an. Wabitaklidi, na kwa sababu ya kufuata madhehebu, wataassubi lilmadhahibi, na kule kuwa na taasubi, kushikilia madhehebu. Jambo hili fakadatil ummatu, jambo hili limewakosesha umma huu alhidaya, wamekoseshwa kuongoka bilkitabi wa sunna, kwa kutumia Qur'ani na nini na sunna. Hawendi kwa mujibu wa Qur'ani na nini na sunna, ina maana huenda kwa mujibu wa madhehebu zao. Wa hadatha alqaulu, na kwa sababu hiyo hiyo ndiyo iliyosababisha hadatha alqaulu, kukapatikana kauli, ikazushwa kauli binsidadi babul ijtihadi, ya kufungwa mlango wa jitihada. Tulipita kule nyuma kwamba kuna watu wanasema kwamba babu ijtihadi maghluk, mlango wa ijtihadi umefungwa, kwa maana leo hawezi kupatikana mujtahidi, hakuna nafasi ya kufanya ijtihadi leo, ilikuwa zama hizo tu. Hiyo kauli imekuja kuzuliwa baada ya kutokea haya. Wa hadatha, pakapatikana uzushi alqaulu wa kusema binsidadi, kufungwa babu ijtihadi, mlango wa kujitahidi. Wasarati sharia, sasa ikawa sheria hiya aqwalul fuqaha. Sheria sasa ni maneno ya wanavyuoni, ndio sheria sasa, si tena Qur'ani, si tena Sunna. Sasa sheria imekuwa maneno ya nani? Aqwali alfuqaha. Wa aqwalu alfuqaha, Na yale maneno wanavuoni huwa sheria, ndio sheria yenyewe sasa imekuwa hivyo. Wa utubira, na akazingatiwa, kila man yakhruju, kila ambaye anatoka an aqwali alfuqaha, anayetoka nje ya maneno ya wanawavuoni. Mwana wa chuoni asema hivi, ye akaenda kinyume na ile, tuko pamoja eh? Hata kama ye kaacha ile kauli ya mwanachuoni kwa sababu ya aya aliyoiona au hadithi sahihi, wao wakamuhesabu huyo mubtadia, mzushi. Wewe sasa unasema hakuna kitu jamani, madhehebu watu wafuate sunna na Qur'ani na hivi na hivi, tupo eh? Ukawapinga kauli za maulama waziacha, ikiwa kuna hadithi wafuata hadithi. Wewe sasa ndio watachukua jina gani? Bid'a. Kwa hiyo leo imekuwa hajulikani bid'a ni nani na aliyekuwa si bid'a ni nani. Yule ambaye mbid'a yeye alikataa jina, yule ambaye si mbid'a ndio apachikwe jina la bid'a. Yaani wewe ukiacha tu kufuata kauli ya ulama ukafuata hadithi, we mbida. Leo inajulikana hivyo eh? Kwa wale watu gani waliokuwa wana taasubi zao za madhhabi. Mubtadi'an, huyu anahesabiwa ni mzushi, tena la yuthaku bi aqwalihi, haziaminiwi kauli zake. Sema hata usemavyo watu hawakuzi. Nani huyo? Yule kikanzu. Ah, wewe ukianza kusema watu waondoka. Mbida huyo. La yuthaku bi aqwalihi, kauli zake hazikubaliwi. Kisa nini? Ana dhambi kubwa sana, kwa sababu anaacha kauli za maulama zikipingana na nini? Na aya au hadithi. Wao waona hilo ni kosa kubwa, we hukubaliwi tena, hata useme we huna utakazosema utakubaliwa. Wala yu'taddu bifatawaihi, wala hazihesabiwi bifatawihi, fatwa zake huyo hazipokelewi. Yaani wewe utoe fatwa kwa mujibu wa aya na hadithi, usitoe fatwa kwa mujibu wa kauli ya shekhe, wewe fatwa zako hazikubaliki, waonekana hafai huyu. Ili fatwa leo ikubalike, utoe fatwa kwa mujibu wa kauli ya nini? Ya shekhe wa madhehebu yake. Na ukitoa kinyume na hivyo umeasi. Lazima kamati ikuite kwanza, kutakuwa na shura maalumu ya kukuweka chini na kuwaje sasa wewe. Wakana mimma saada, na limekuwa jambo hili ni jambo ambalo mimma saada ala intishari, ni jambo ambalo limesaidia sana ala intishari hadhihi ruhu rijiia, kueneza roho hii ya kurudi nyuma. Huku kurudi nyuma kwetu tulikorudi, basi kumesaidiwa sana. Kana mimma saada, jambo hilo limekuwa ni katika jambo ambalo limesaidia sana ala intishari hadhihi ruhu rajia, kueneza hii roho ya kujieka nyuma, kurudi rudi nyuma. Asi hatuwezi kujitahidi, si tukae nyuma nyuma tu, wakati uwezo wa kusonga mbele tunao. Acha uvivu usome bwana, ili ufikie na wewe katika uwezo wa jitihada. Lakini sasa ili ufike huko yategemea na taratibu za kusoma. Wasomaje? Kwa usomaji tusomeshwao hatufikii ng'o, siku zote tutakuwa ndo huku huku. Manake hakuna mtu amsomesha mtu akaweza kupata uwezo wa kujiamini mwenyewe, hakuna. Yeye mashehe wamekuwa wachoyo kupitiliza, akusomesha kiasi ambacho kila siku uwe tegemezi wewe, usifikie wakati ukaweza kujitegemea mwenyewe kielimu. Kwa maana hufiki kweli, tutakuwa kila tutarudi nyuma. Hili limesaidia ile kueneza roho ya kurudi nyuma, ma jambo ambalo hili la kurejesha nyuma hii roho ya rajia hii, ma ni jambo ambalo kama bihi limesimamiwa jambo hili alhukam, limesimamiwa na viongozi wa nchi mbalimbali, ndio wanasimamia nini? Kutetea hayo madhehebu. Nilikupeni kisa siku moja hapa, Sibawaihi alikufa kwa kesi hiyo hiyo ya kisiasa.
Kati yake na Kisai. Nilikuwa ikutaja siku moja katika masuala ya kimadhehebu ya kinahau, katika sala la nini, kesi ya Zamburia nilizungumza, sitaki nirejee tena. Walipingana katika mjadala wa kinahau kati ya Kisai na Sibawaihi. Sibawaihi anasema hivi, Kisai asema hivi, kila mmoja hakubali. Nani sasa tumuulize? Sema tusubiri sasa, twende kwa wale Waarabu wa mabondeni, watu wazima wa zamani wanaojua Kiarabu cha ndani, tuwaite waje watoe hukumu katika masala ya Zamburia. Kuntu adhunnu anna zamburi ashaddu lis'ata, kuntu adhunnu anna al-aqraba ashaddu lis'ata min zambur fahuwa hiya au fahiya iyah. Tulisoma hapa tulisema hatujasoma. Kisai akasema usahihi fahuwa iyah, Sibawaihi asema fahuwa hiya. Wakatafutwa Waarabu pale Kufa, hao wenye Kiarabu cha ndani waje waseme nani kakosea nani sahihi, kabla kufatwa. Dola ikawafuata huko huko, kwamba jamani, yeye shekhe wetu vo yule mgeni vo, msijemuangusha. Wakatumia cha kutumia. Basi walipokuja pale wakasapoti Kisai wao, Sibawaihi akaonekana akakosea, hali hajakosea mbele za umma wa watu. Sibawaihi akapata msononeko, alikufa kwa sababu ya muadhara huo, ndio sababu ya kifo chake. Kwa hiyo haya yanatetewa na nani? Hukam. Sheikh, kama hakuna hukam, hizo madhehebu nyingine ingekuwa duniani zipo tena? Hazipo bwana. Lakini hukami ndio wanaosimama kutetea hizo baadhi ya madhehebu. Wal aghnia, si peke yao, na matajiri tokea huko nyuma ndio waliotetea hayo mambo, na waleo mpaka kesho ndio wanaoendelea kutetea yasimama kwa sababu ya wao. Ehe, walitetea vipi? Min insha'il madarisi, kwamba viongozi na matajiri walifika wakati wakaanzisha madaris, vyuo. Tajiri ajenga chuo au ajenga msikiti, tupo eh? Au kiongozi ajenga msikiti au chuo, tunaelewana? Wanaanzisha madarisi wa kasra tadrisi, halafu anaeka sheria ya kusomesha fiha kwenye madrasa hiyo ala madhhabi, juu ya madhehebu fulani. Hapa bwana uje shekhe, lakini hapa sie madhehebu yetu ni hii eh? Basi hapa bwana usomeshe kwa na vitabu pia utapangiwa, somesha nini hichi kitabu cha fikihi hichi maarufu sana kinaitwaje? Hapana, hichi kina juzuu 6 kile kinaitwaje? Jamani, maarufu tu watoto wanasomeshwa someshwa sana hichi kitabu. Na Arshadu babu ndio hiyo ishatajwa, sio Arshadu. Arshadu yaonekana ngumu pia siku hizi, haisomeshwi sana. Mabadi alfiqhiyya. Jazakallahu khair. Sawa eh? Unapangiwa somesha hichi, kitoka hapo usije ukatoa tena bwana, tafadhali hapa madhehebu yetu njoo ende kinyume shehe, kazi huna. Sasa maisha kama magumu shehe, una ubavu wa kutoka hapo? Wanyenyekea shehe, na inabidi ndio mashehe ukajikuta sasa madhehebu wazitetea kwa sampuli hizo. Wewe unafikiri kwa mfano mufti, au sio? Ana uwezo wa kutangaza jamani, yeye kufunga tufungeni leo shaindama wala ufuata kule. Na aseme aone umufti sikio haupo. Kana kumbe ndo wale vikanzu na huyu. Au vipi? Kwa hiyo watu wanakuwa wapo wachunga unga wao. Kwa hiyo unaweza kukuta madhehebu ina shehe kasoma vizuri sana, we ukaona kwa nini basi yafaa bwana. Yeye mwenyewe achunga unga wake bwana. Kaajiriwa, yuko kwenye ajira. Shehe, maisha kama haya shehe, pengine na mashallah matajiri kama wanakuwa wana imani kweli kweli, shehe mshahara mnene anakupa. Shehe, wajua nikiacha kazi hapa, hiyo kazi uenda ipata wapi nyingine? Na una watoto mashallah huku timu mbili, Manchester na Arsenal, zote umezizaa wewe. Eje, siku moja unahitaji upate angalau 20,000 ndio kidogo nyumbani kukae vizuri.
Alafu uje uondoke bure bure tu, wakati na gari kubwa ushapewa na dereva umepewa. Tena wala huwazi kesho na la nini, mpaka huko unapangiwa kuna katalogi ya vyakula vya shekhe. Kesho shekhe bwana siku zote anakula kuku, kesho ale ng'ombe. Sawa eh? Apelekewe ng'ombe, sijui mnaita nini, dinyu sijui ndio nini. Kuna nini? Menyu. Yeye anakwenda tunakuta vitu vimepangwa pangwa kila kitu. Shiaje aondoke hapo? We njoo useme madhehebu ya haifai uone. Watoto mnaleta faraka kubwa. Mashallah. Tupo eh? Atatetea tu. Ndio maana wanakuwa wakali kwa sababu wana ajira. Sasa na wewe na mimi tusiwaseme sana tukawakufurisha eh? Wako kwenye ajira zao, tuwachukulie kwa udhuru wao. Tayari eh? Ndicho kilichosababisha mpaka leo ilipatikana hivyo ya kimadhhabia. Wanaosimama kuyasimamisha haya ni muhukam wal aghnia. Jamani, na nukuu kitabu jamani, msiteni radi mimi, atakaye kuja radi aradi fikhu sunna, mimi na nukuu haya maneno au hayamo jamani, atoa mia si mwayaona hapa haya. Na ikiwa si kweli, huyu shekhe ndo alisema uongo kwa hichi kitabu. Kwa hiyo nasema hao ndio wakapanga wakaanzisha madarisi mbalimbali. Baada ya kusha kuweka madarisi zao, wakasara tadrisa, wakaeka sheria ya kufundisha humo fiha, kwenye madarisi hizo au misikiti hiyo, ala madhhabin, juu ya madhehebu fulani tu moja, au madhahibi muayyana, au madhehebu maalumu. Kipindi cha nyuma nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nafundisha kuna msikiti fulani, basi ni msikiti wa harakati ule nilikuwa nafundisha, na niliwakuta pale waalimu wawili, mmoja katakharaji Madina, mmoja katakharaji Tanga ana thanawi. Yule mmoja wa Madina ana university, mie sina hata thanawi, sina hata mutawasita, sina cheti. Basi nikapelekwa pale, kuna yule mfadhili wa ule msikiti, mimi ndio anijua, ikabidi nikaenda kwa nguvu nguvu zake. Maana nilipofika pale wale watu wakanidai cheti, wewe ni sina. Kwa hiyo ina maana ilikuwa siwezi kufundisha maana sina cheti. Lakini kwa sababu ule msikiti waalimu wao hawana uwezo wa kuwalipa, kuna mfadhili ndio alipae waalimu na makazi ya waalimu. Huyu mimi anijua ndio alonipeleka, mimi hawana jinsi ya kunikataa. Basi nilipofika pale siku ya pili naletewa mwaita selebasi ya kufundishia. Nikawaambia sikilizeni, mie sifundishwi kufundisha. Unipangie wewe mfundishe hivi, mie no. Ikiwa wewe waweza fundisha, njoo ufundishe. Alo wewe hujasoma, halafu wewe ndo wanipangia mie kufundisha. Maana walioandaa ile selebasi kwa pale msikitini ni kamati iliyoandaa, kamati yenyewe ndio imeandaa. Hakuna mmoja katika wale ya shekhe, ni watu wa kawaida. Ukimpa soma alhamdu waisoma mateke mateke. Wao ndo wamepanga nini mwaita selebasi ya kufundishia. Nikamwambia mie selebasi yenu ekeni pembeni, mimi nafundisha ninavyojua mimi, sipangiwi vya kufundisha. Walionielewa walinielewa, waliokuwa kunielewa akanichukulia vibaya. Basi tukafundisha, tukaendelea. Basi tulikwenda, kulitokezea ugomvi. Yule shekhe wa university wa Madina aliacha kazi siku hiyo, akanifuata nyumbani, anaambia bwana, wewe wa watovu wa adabu, mimi nashindwa kusomesha na kuanzia leo kusomesha basi, kwa sababu wanafunzi wa watovu wa adabu. Na watovu wa vipi shekhe? Bwana wewe wasomesha wanafunzi bwana, mwaka mmoja mtu kushamsomesha kila fani bwana, sijui kashakuwa na nahau, sarfa, balagha, usomesha kimahari bwana. Mtu mwaka wa kwanza asomeshwa, mwaka wa kwanza asomeshwa nao mpaka faili tu, mwaka wa pili ndio anapelekwa faili, pengine mpaka mafuulu bihi. Kwa hiyo na tayari wewe bwana, mwaka mmoja mtu kushampa nahwu, masarfa, balagha, mantiki, sijui usul fiqh, inakuwa sasa mpaka na siasa tukisema tu challenge sasa na watu wa adabu wasema pamshinda, na kweli aliondoka. Yule mwenye thanawi walimfukuza wenye wao, wakamwambia shekhe, wewe toka tumekuajiri hapa una miaka 4, lakini hatujamuona mwanafunzi hata mmoja ambaye umemzalisha aweza angalau akasimama, angalau akazungumza kitu, hatujamuona. Kwa hiyo ina maana wewe bwana hapo wachukua mshahara, lakini kazi yako haina matunda. Wakamfukuza wenye wao.
Tupo eh? Kwa ufupi, wale matajiri jamani, wanaeka madarisi zao kwa mujibu wa sheria maalumu, usomeshe kwa mujibu hichi shekhe, kitu hichi hebu tuachane nacho, ndio kinachopelekea watu kutokufahamu ukweli. Kwa unakuta kama ni msikiti, msikiti huu bwana wa kishafi, au sio? Basi mpaka vitabu hapo visome vya kishafi shafi, mambo ya fiqh sunna hapo usije kafika. Unaulizwa, shehe, unakuja kufundisha kitabu gani? Ukisema fiqh sunna au sifatu sala ile ya Albani, hapa hicho hakuna. Shekhe, ndio maana elimu tunarudi nyuma, matajiri na nani na hukami eh? Kwa hiyo anasema fakana dhalika, imekuwa jambo hilo min asbabi, ni miongoni mwa sababu al-ikbali ala tilka almadhahibi, watu kuyafuata hayo madhehebu, wanayafuata kwa sababu za hizo kazi zao, au mtu afuata kwa sababu ajua nikitoka hapa mimi nikiachana na hili naweza nikapewa kibano kizuri sana. Unakuta mtu yuko kwa madhehebu na atetea madhehebu, shekhe, yamefuata kwa sababu hizo. Walinsirafi alijtihad, na watu wakaacha kwenye kuingia kwenye ijtihadi, kawa hawana tena nini kufanya ijtihadi, wafuata madhehebu sasa. Yote hayo muhafidhatan ala alarzaki, wanahifadhi nini? Arzak, pembe, tunaita pembe huku kwetu, wanahifadhi pembe. Akwambia bwana, mie wengine waita ugali, anahifadhi ugali. Wenzetu kule Tanganyika waita ugali eh? Wanafanya, anahifadhi nini? Ugali, kwa sababu akenda kinyume na utaratibu wa madrasa hiyo, au akenda kinyume na mujibu wa msimamo wa hiyo taasisi aliyo, yeye atakosa kazi shehe. Akikosa kazi ndio kakosa arzaki pale anavyoamini, ijapokuwa riziki huwezi ukakosa shekhe, lakini ndio imani zetu ziko hivyo. Na Allah alivyokuwa na mitihani, ukitoka pale kwanza atakupiga mtihani mpaka ujute, useme unaweza ukaenda, jamani, samahani sana, naomba mie sasa nishaacha ile msimamo sasa, mie nilikuwa kafiri, sasa nishasilimu sasa. Yani kama wasilimu upya waingia kwenye madhehebu ili urudishwe kazini, mambo yaende vizuri. Maana mambo shekhe, dunia na tunataka tuishi vizuri, hakuna mtu apenda shida shekhe, ibakie ikishapatikana ndio ishapatikana tu. Muhafidhatan ala razak, wanalinda nini? Riziki allati rutibat lahum, riziki ambazo zimepangwa kwao. Huyu bwana ana mshahara kapangiwa milioni, huyu sijui 700,000. Rutibat, ile mishahara iliyopangwa ndio analinda ile. Haya, shekhe anatolea mfano, asema saala Abu Zur'a. Siku moja kuna Abu Zur'a aliuliza shaykhahu, alimuuliza shekhe wake. Abu Zur'a ni mwana wa chuoni mkubwa katika wanachuoni watambulikao. Wakati huo asoma kwa shekhe wake, alimuuliza shekhe wake, alikuwa anaitwa Balqini. Tupo. Abu Zur'a anamuuliza shekhe wake Al-Balqini qailan, akamuuliza hali ya kuwa anasema hivi, akamuuliza shekhe, ma taksiru shaykhi, ni jambo gani lililombana shekhe fulani Taqiyuddin? Ni kipi taksiru shekhe kilichombana shekhe Taqiyuddin Subki? Kilichombana shekhe Taqiyuddin Subki. Kuna shekhe anaitwa Subki mkubwa kweli, naye pia atambulika. Auliza bwana Abu Zur'a kumuuliza shekhe wake, huyu shekhe Taqiyuddin ni kitu gani kilichombana Subki anil ijtihadi, akawa hafanyi ijtihadi, kajibandika tu kwenye madhehebu hivi. Wakadistakmala alatuhu, na nyenzo zote za ijtihadi amekamilisha anazo. Abu Zur'a anamuuliza shekhe wake Al-Balquni kwamba kuna shekhe mkubwa anaitwa Taqiyuddin Subki. Kwa nini Taqiyuddin Subki ni shekhe mkubwa, ana kila elimu, ana kila zana ya kufanya ijtihadi, kwa nini hafanyi? Kitu gani kilichomfanya kinachomzuia kutokufanya ijtihadi? Kajigeza kwenye madhehebu fulani tu, kitu gani shekhe? Sawa eh? Fasakata Al-Balquni, Balqini hakujibu, akaona ajua sababu, sema hapa sisemi, nachuna kimya. Hakujibiwa mwanafunzi. Maana ukasema shekhe, yule shekhe bwana alinda ugali, sitakuja kuwa kesi hiyo. Kwa hiyo shekhe alipoulizwa hakujibu na mwanafunzi wake. Alipokuwa hakujibu, fakala Abu Zur'a, Abu Zur'a mwenyewe muulizaji akasema kumwambia shekhe wake, akamwambia hivi, fama indi, hakuna nkijuacho mimi isipokuwa anna alimtinaa, ni kwamba kule kujizuia shekhe huyu kutokufanya ijtihadi, andhalika, kutokufanya hivyo, mimi nilijualo hakuna ila isipokuwa lilwadhaifi, ni kwa sababu ya kazi alati ambayo qudirat, ambayo wameajiriwa lilfukahai, kwa wanavuoni, ala almadhahibi alarbaa, kwa mujibu wameajiriwa kwa mujibu wa madhehebu manne. Wa anna, na kwamba man kharaja an dhalika, atakayetoka kwenye madhehebu hizo, lam yanulhu shay'un, hatopewa chochote min dhalika, katika huo mshahara wa kazi yake. Hichi naona mimi shekhe ndio nkijuacho, labda aliyeuliza baada ya kukosa jawabu anajibiwa kumwambia shekhe, asema mimi naona nafikiria hili labda linalomfanya Shekhe Taqiyuddin Subki mpaka ajifanye kama mdogo mdogo afuata madhehebu tu, ni kwa sababu ya kazi zao wadhaif, ni kwa sababu ya kazi alionayo, kwamba pale alipoajiriwa ndio panalazimisha afanye vile. Jamaa tufahamiana. Aliposema hivi waharama wilayat alqada, na ndiyo maana akajiharamishia yeye nafasi ya kutoa hukumu, yeye mwenyewe hatoi. Ndio au nimeruka?
Sio hiyo dhumma au fathu ardha
Hey, pija wa anna man kharaja min dhalika lam yanalhu shay'un min dhalika, au sipo hapo?
hapo hiyo
Wa harama, hiyo ni te wilaya, sawa eh? Wilaya tu hiyo eh? Na ndiyo maana kwa sababu ya kazi hiyo, wa harama wilayata, amejiharamishia ule usimamiaji alqadha wa hukumu, kwamba yeye ni kadhi lakini hawezi kufanya ukadhi wake. Wamtana annasa, na ndiyo maana wamemzuia watu, wamejizuia an iftaihi wamtana annas, na anafanya hivyo kwa sababu aogopa imtana annas, wasijezuia wasijekataa watu an iftaihi, fatua zake. Maanake akija akitoa fatua kinyume na vile, watu watakuja kataa fatua zake, ikaja ikawa ya subahi, akaja akapata kihoro, akaja akajifia kwa kihoro. Maana wewe shekhe mkubwa tena uje utoe fatwa, watu wasema hakuna bwana shehe, hakuna wakupinga hivi hivi, waja kufa kama vile kufa. Hichi na hisi ndio kilichomfanya huyu Sheikh Subki Dini aache kufanya hivyo. Tupo jamani? Na vile vile aogopa kuja kunasibishiwa bid'a, asijaitwa mbida. Mimi ninalolijua ni hilo. Basi huyu jamaa aliposema hivyo, fabtasama al-Balqini, alitabasamu huyu shekhe wake Balqini, akatabasamu kwamba jamaa unsema ndivyo, kwamba ni kweli hicho ndicho kilichomfanya ushekhe afanye hivyo. Akatabasamu yule shekhe Balqini, wawafakahu ala dhalika, na akakubaliana naye, akamwambia shekhe, ni hivyo hivyo mwanafunzi wangu ulivyoona ndio hivyo hivyo. Yule bwana ni shekhe mkubwa Taqiyuddin Subki, ana kila uwezo wa taaluma kufanya jitihadi. Kinachomfanya kabakia kwenye madhehebu kazi yake aliyopewa. Akija akaenda kinyume atakuja itwa mbida. Watu kwenye vyombo vya habari wote, na wao ndio wenye vyombo vya habari, shekhe fulani bida, akataza kumswalia Mtume, maana hata kurushia madongo hata si ya kweli. Asema kusoma Qur'ani haramu. Shehe, sasa si watu watakukataa tu, maana tena wasema Qur'ani haramu, asema kusoma dua haifai, au sio? Hicho ndicho ambacho kinamzuia Subki, Taqiyuddin Subki asifanye hivyo. Tupo jamani? Wabilukufi ala taklidi, na kwa sababu sisi ya kujifunga na kufuatafuata, kwamba tumejifunga kwenye kufuatafuata tu. Wafakadil hidatu, na kukosekana uongozi bilkitabi wa sunna, kuongoka kwa kutumia kitabu na sunna. Walqaulu biinsidadi, na kusema kwamba umefungwa babul ijtihadi, mlango wa ijtihadi umefungwa, kusema hivi, waqa'atil umma, ndiyo umeingia umma huu fi sharrin wa balai. Kwa maneno hayo ndiyo umma huu umeingia kwenye shari na balaa nyingi sana. Ni kwa sababu hizo watu kuwekwa kwenye madhehebu maalum, Wakalazimishwa wafuate humo, na watu wakayatetea kwa nguvu zote, tupo na mashekhe wakaajiriwa kupitia humo.